Hapo kuno tukete ba. Keta kuno tukete. Keta kuno tukete. Huyu ndio baba mkwe wangu mimi. Huyu. Baba mkwe wangu mimi huyu. Kiukweli yupo kunionyesha mazingira ya nyumbani. Hili ni eneo lake lote kama unavyoliona kule. Lote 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 hili. Eneo lake lote hili. Hapa ni maeneo anayolima mipunga hapa. Hapa. Hili lote poli lake lote mpaka mlima ule unauona mbele kule. Lote ni eneo lake hili. Lote hili eneo lake. Wazee wa zamani wenzetu walijiwekea mazingira na namna ya kujifanyia wepesi baadaye, maana walikuwa wanazaa watoto wengi, kwa wanajua kabisa kwamba kila mtoto anapata nafasi yake siku za usoni, vitu kama hivyo. Hongera baba, twende.
Asante.
Twende baba mwe. Ngimba tuli nakabengero kanywamu baba.
Kanywamu fiyo.
Amma kanywamu baba. Hey!
Akalivingilo.
Makanywamu baba.
Kanywamu.
Kanywamu kanywamu. Kwa tupo tunatalii eneo la ndani.
Kanywamu.
Ni utalii wa nyumbani huu. Nafahamu mazingira ya baba mkwe wangu. Malawi, ndani ya nchi ya Malawi. Mkoa wa Chitipa. Na mji unaitwa Kasinde. Yote hii ni Kasinde hii. Wazee wenyeji.
Kanywamu fiyo akalivingilo.
Mzee mpaka sasa ana miaka 81. Ana miaka 81. Maana huu ni mwaka, leo ni tarehe 10, tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2026. Huyu mzee wangu anatimiza miaka 81 sasa. Haya yote ni mazingira yetu, haya mapoli, miti ya asili ni mazingira yetu, maeneo yetu ya kujidai haya. Amesi kakali kuma ngimba.
Gakali galipo mingi.
Pone gakondo kulima agakonerera galipo.
Gakuonela gakuwa.
Haya ni maeneo ukitaka kulima mboga mboga na vitu vingine.
Mpaka.
Haya hapa mazingira yetu haya. Hata nyumba yetu haiwezi onekana maana ni mbali sana. Hapa ni kilomita kama 6 hivi tangu nyumbani mpaka tulipo huku, yote maeneo yake na bado hatujamaliza haya.
Ndiyo.
Kwa lino kwijala kuno.
Kuyeleko kwa wangu.
Wewe uko uso mwisho hapa.
Mwisho wangu hapa.
Umpiki huku kwisa kuno.
Kukwisa uko.
Okay. Hey, panywamu baba.
Kunywamu fiyo.
Ukitaka kulima mboga mboga, maji tunayo hapa, yako bondeni huku chini.
Eya.
Ndio haya maji. Lima mboga mboga. Maisha safi. Sasa hivi maisha yako vijijini, sio mjini. Mijini tunadanganyana, tuna chips kavu.
Ndio.
Tunadanganyana, lakini maisha yako vijijini huku unapata chakula natural.
Ndio.
Unapata mchele ambao haujawekwa mbolea yoyote, safi.
Kosa huko. Kosa huko.
Oh. Hey.
Kosa huko.
Lino mumuno boka ba inari joromu. Twese tukwenda kabisa.
Kosa huko.
Amesi kikwenda kabisa baba.
Ukwenda.
Baba mkwe wangu ananionyesha mazingira ya nyumbani.
Galipo.
Haya ndio mazingira ya nyumbani kwetu haya.
Kosa uko.
Oh.
Uko.
Oh, yote eneo hili.
Yote.
Mpaka kuja kukura.
Mpaka huko.
Oh. Hey. Yani. Aise, aungagwira mesi baba.
Amisi yalipo.
Ungagwira mesi. Yasinje kunyuma jako nguda kege.
Ngukupasukisha uwe.
Hapana baba. Hey, une ndi kijana. Une ndi ndumiana baba.
Kosa.
Haya ndio maeneo yetu ya kujidai haya sasa.
Kosa.
Akasofa amesi aka mkukoreraki. Kamtu aka mnakaitaje baba?
Na mumpaka.
Mumpaka, okay.
Na mumpaka.
Na mumpaka. Hehe. Safi sana baba.
Na mumpaka.
Okay. Hey. Manina angwisa njenge kuno kuno baba. Njenge kuno angu mbembelesi enara nguti tujenge kuno.
Karibu, karibu sana. Karibu sana.
Yani. Hey, hey, hey. Haya ndio mazingira yetu ya nyumbani. Oh. Huu ndio mpaka.
Huu ndio mpaka.
Lino misi yake kufuma mfyamba mura.
Amesha.
Au gafura.
Kufuma huko. Kumitu kukashuru huko.
Okay. Oh, kukuno kikufuma.
Kuno kufuma.
Hey.
Yo mpaka.
Hapa ibwe itope. Ngimba ibwe. Na ati itope. Ise. Mazingira haya kwa nchi yetu ya Tanzania Nafikiri ni miaka karibu 40 iliyopita.
Mpaka.
Miaka 40 iliyopita ndio mazingira haya yalikuweko kipindi hicho Tanzania, baadhi ya sehemu ambazo sisi tulikulia. Lakini da nimekuja kukuta Malawi, imenikumbusha miaka 40 iliyopita. Kiukweli kabisa ni mazingira amazing, yani asili ya uumbaji wa Mungu naiona vizuri mazingira haya.
Asante sana.
Kiukweli kabisa mimi na enjoy.
Asante sana.
Niko na mambo ya adventures.
Mwanangu.
Hey. Oh, kaja kitu baba.
Pole pole bwana.
Yani, kaja kitu.
Kaya kako kosa.
We. Hey, manaroli baba mwatalilepo kufika kuno naroli.
Kosa ako kaya.
Kuno mwatalilepo baba kuisa. Oh.
Kaya kako kosa.
Ndiyo baba, ndiyo. Yani. Hey.
Kosa.
Ole natiko kura kura kukaja baba.
Ama.
Hey.
Kosa kukaya.
Fyosa fyaro ifi.
Chalo chako kosa.
Jwani kulima muno baba.
Iloswe.
No mwanako yuru nkurumba undumiana.
Filipu
Undumiana yuru nkurumba.
Jonas.
Ukaka gwabo. Ukaka gwabo yuru nkurumba. Atikulima kuno? Oh.
Alina kukwa akulima kwabo.
Kumyabo.
Kumyawo.
Okay, sawa baba.
Kuno vinangu ve.
Awe abamulenga.
Abamuleka.
Lote maeneo yetu haya. Angalia hii miti.
Abamuleka kabisa.
Hata ningekuuliza hii miti mara mwisho umeiona lini, sidhani kama una kumbukumbu. Sidhani. Sidhani kama una kumbukumbu hii miti umeiona lini mara mwisho.
Ya kwako
Nakumbuka tukiwa vijana wadogo, hii miti tulikuwa tunatengenezea kofia.
ja
Tunachunga chunga ng'ombe miaka ile.
kuta.
Miaka ile sasa hivi muda umeenda sana. Kiukweli kabisa. Hii ni nchi ya Malawi. Huku Malawi wenzetu bado sehemu za asili bado zipo, zipo sana.
Tosha. Malaina yote ya kwangu yote.
Oh, mpiki unaitwaje baba huu mti?
Malaina.
Malaina. Unaitwa malaina huu mti?
Malaina.
Oh. Hey. Yani.
Yali makulu makulu fiyo twachekila amatabu.
Oh, amatapwa.
Amatabu.
Oh, gyope bikutumia mbao.
Twachekile amatabu
Amatabu.
Amatabu.
Matabu ndio nini ba? Kyofiki?
Amatabu.
Mbao.
Mbao.
Mbao, matabu. Okay.
Matabu mbao. Pale mipiki mikulu fiyo po.
Oh.
Pose hapo twacheki.
Okay, mbao mwakata muno. Po gyandiri kupapa kange.
Ya. Yandiri kupapa ka.
Ukupapa kange. Okay.
Mosa umu chose chako.
Ah. Hey.
Linga ukwisa karibu sana.
Abamwembe bose hapa kwa byere jijuku.
Wose.
Hey, lino bo kuno papo amesi mingi mingi kuno ubyare tubyare na matakapera ga kisasa kuno.
Makatapela.
Kikutura baba, kikutura ficho.
Ikutula vye nosi tukuogopa abahiyi.
Abahiji. Gara baba, lingulimire. Lingulimire gara bikufunja bo mateta. Bikutwara mfiwanda bikutengenezea mafuta. Yani maparachichi yale yanavunwa yakiwa bado mateta kabisa. Wanakuja wa viwandani wanachuma yakiwa bado hayajakomaa, mateta kabisa. Kwa hiyo mwizi ataiba sanga. Abahiji bikwisa nkwiba aga gakomile.
Aga
Yani mwizi anakuja kuiba yaliyokomaa tayari, lakini wale wa viwandani wanachukua yakiwa bado mateta.
Bado
Mateta wanakuja kuchuma. Kwa hiyo tukipanda huku mzee, tutafanya biashara sana.
Haya basi.
Tutapanda miparachichi ya kisasa huku.
Sasa ntito imbe.
Kweli. Kwa ajili ya biashara. Imbeju nyingi toro baba.
Nyingi kukaya.
Nyingi toro bikulisha nyingi toro harumo atukwisa angura.
Okay.
Angura atukwisa tubyare nanenga bipiki 20 tubyare kuno bure.
Linga mkwisa.
Papo embolea ya ng'ombe bikubiyojo bikubyarira.
Imbolea ya ng'ombe.
Ya ng'ombe yo bikubyarira bure. Kwa huu wote ni mpaka, na mpaka ndio huu mto tunaouona hapa. Nafikiri ni kamto kadogo sana kama mfereji tu, ambao nafikiri baba amesema kuanzia mwezi wa 11.
Nalima fiyo ba garden.
Oh, okay.
Nalima fiyo.
Kwali mafijo baba.
Maka
Lino mbabu sio size.
Zyosa mbabu.
Mbabu baba hizi. Nepa kupemba bagiri.
Nakumbili chifula hapa, chifula hapa.
Kisima.
Amisi kisima. Amisi ghatikupwa.
Aya gatikuma.
Ghatikuma amisi apa.
Oh.
Ghalipo manywamo fili.
Galipo baba. Oh, ko linga tukunega apa tukonelela umo, abene bikonelela umo.
Bikonelela
nusu tukonelela kuno.
Nusu aba maka.
Angwisa ni mbeju ja matakapela baba. Byale mbeju ja matakapela kuno angwisa najo. Angwisa najo lumoto.
Kosa.
Gwe. Ninga tubyele mwijala muno, jikuja ndofu nukonelela uti amisi galiko kuno.
Galiko.
Galiko baba, galiko. Umwesi gwa 11 gikuma.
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 Oh.
Maka Novemba.
Oh, kwa mwezi Novemba.
Kwa sababu wakufumya.
Yote haya ni mazingira ya nyumbani. Hii miembe ni iko ndani ya eneo letu. Kiukweli Mungu ni mwema.
Vikwela amisi.
Na hivi baba, mimi kama mkwe wake Ameamua nionyeshe mazingira ya nyumbani kwamba kuna kesho na kesho kutwa, kwamba mimi naonekana ndio mkwe wake mkubwa.
Kosa.
Ko anaseti mazingira kwamba kuna kesho na kesho kutwa, niyajue maeneo ya nyumbani. Oh, umpiki ugu ingambo jake kutifi?
Kuno.
The name of this tree.
Oh, si ikuyu.
Ikuyu, ndio huu?
Ndio mkuyu.
Ndio mkuyu. Ngagumanya ba.
Wo.
Oh.
Yo, Adamu na Eva. Adamu na Eva. Mkuyu.
Ndio mti ambao uliwadanganya Adamu na Eva?
Ndio.
Ah, baba, nani alikuambia hivyo baba?
Adamu na Eva.
Nani alikuambia hivyo baba?
Bible.
Mzee anajaribu kudefine, anasema huu mti ndio uliodanganywa Adamu na Eva, ndio mti ambao uliwatenga, yani ulikuwatenga wao na Mungu. Eti ulikuwa huu mti. Mimi sina hakika sana, lakini ngoja tu nimsikie hivyo yeye, lakini tunaachana na hiyo. Tuangalie mazingira yote, mazingira yetu haya. Mazingira yetu haya. Nyinyi wengine mnafikiri utalii mpaka ukaangalie wanyama na vitu vingine. Hamna, hata kutazama tu ardhi na hii miti ya asili pia ni neema ya Mungu. Inakufanya kidogo kama kurefresh mind au kuirudisha akili katika usawa. Wakati mwingine macho yetu yanatamani kuona vitu vingine, au hivi vitu ukishindwa kuviona wakati mwingine inakufanya utoke kwenye asili yako moja kwa moja, lakini ukivitazama vinakurudisha kwenye asili ya Mungu, kwamba kujifanya wewe au kukufanya wewe ujitambue kwamba kwa nini mimi niliumbwa. Kwa kuna vitu vingine macho yetu hayaoni. Kwa hiyo ukiviona hivi vitu vingine vinakurudisha kwenye asili yako, kwamba asante Mungu kuniumba. Kwa huu ndio umiliki wetu, utawala wetu. Mungu alisema ametuumba itutawale kila kitu. Kwa ndio hivyo. Sawa na watu wengine wanaofanya mazoezi ya kukimbia wakiwa ndani kwenye zile mashine. Nataka niwashauri kidogo. Zile mashine si vyema sana. Sawa, itasaidia kidogo, lakini si vyema sana. Lakini chema zaidi ni kukimbia live, yani unatoka nje unakimbia. Tofauti yake ni hii kwamba unapokimbia, unapoona ardhi inarudi nyuma wakati wa kukimbia, hilo ni zoezi la kwanza kabisa. Alafu zoezi la pili ni kitendo chenyewe, yani kukimbia kwenyewe. Yale mazingira ya kukimbia ndani kwenye zile mashine sio nzuri sana, sio nzuri sana. Haya yote mazingira yetu. Haya matete, aga matete.
Matete.
Matete. Nguketa ni fifumbwa, ona viota mwenzangu. Viota hivyo, viota kwenye matete. Uliviona lini? Wanyakyusa zamani Mbeya walikuwa wanasema isogosela au ba Mwakatiroro ndio wanaojenga humu hivi vijumba vya ndege hivi hivi. Na ndio mazingira sawa haya.
Kote.
Haya ndio mazingira sawa kabisa. Ona mazingira safi. Huu ni muyombo baba. Huu hapa mpiki muyombo. Ugu muyombo.
Tukuti kasebwe.
Kasebwe.
Ni kasebwe.
Sio muyombo, inguti.
Nkuti.
Ndio nguti.
Ndi.
Nguti.
Nkuti.
Oh. Ha. Ngibibwe baba, nimejisahau mimi kukaja gikajako. Gyali kwijoro lino gikajako.
We.
Gikajako lino. Fila fifumbwa fya njuni fila.
Vifumbwa lino vya njuni vila. Vifumbwa, vibwa ni vifumbwa mzee.
Vilimo.
Mnaita vilimo?
Vilimo mukati.
Injuni. Ona viota hivyo jamani, viota vya ndege, ina maana nyumba hizo. Nyumba hizo. Sasa ukichoma msitu, wengine unachoma msitu, ndege ameteseka sana kukijenga hicho. Lakini mwanadamu anakuja kuchoma moto, yani anatesa maisha ya viumbe wengine. Mwanadamu ana tabia ya kujiangalia yeye tu. Na ndio maana anaweza kazuia maji yasishuke huko. Kumbe kuna viumbe vingine vidogo vidogo vinahitaji maji. Kwamba mwanadamu ana tabia ya ubinafsi. Ni mbinafsi tu siku zote. Anatamani kila kitu kiwe chake peke yake. Kumbe kuna viumbe ukivionea huruma huko chini, basi utapoziba maji, basi yaachie mengine yashuke. Wewe tumia ya kwako na viumbe vingine vitumie maji yake huko. Na ndio maisha. Ndio maisha. Leo hii wadudu wamekimbia wengi, mbaiwai hamna tena. Sema mbaiwai, unafikiri wengine wanaziita hivyo. Mbaiwai, mbaiwai hawapo tena. Nini kimesababisha waondoke? Ni ile asili tumeiharibu sisi wenyewe wanadamu.